Bwana Willy, mwiriwe neza?
Wiriwe, wiriwe.
Amakuru mwirirwanye?
Meze ni meza.
Yandi kukubona hano, waje gukora iki?
Nari naje hano muri conference yateguwe na leta ya Kinshasa. Ni conference bitiriye ngo iyo kumenyesha isi yuko abakongomani bakorewe Jenoside. Nanjye nakoze enregistrement nk'abandi bose, ndemererwa. Mpageze mbanza kwangirwa na bagenzi banjye, bo barebaga n'amazina yabo bakabaheza hanze, bakabwirwa ko amazina yabo ari red flag.
Ko nabonye hari abari bari mu mazina ya yellow, ni iyihe mpamvu bayashyizemo?
Amazina yabo nyine yabaye suspected byonyine amazina gusa, nubwo bari bafite ibyangombwa bibemerera kwinjira nk'abandi bose, bari bafite approval, ariko amazina yabo ubwabo bakimara kuyasoma bavuga yuko kubera amazina yabo bagomba kujya ku ruhande.
Nabonye wagize amahirwe yo kwinjira ugeramo imbere, ni iyihe mpamvu wasohotsemo?
Ninjiye ariko nabwo biciye mu ntambara nyinshi, bamwe bagaragaza kumvugira babona mu maso mu by'ukuri bigaragara ko nta buryarya bundi mu maso, barandeka ndagenda, cyane ko n'izina ryanjye ryari rigaragara ko mu by'ukuri atari irinyarwanda. Hanyuma barandeka ndinjira, ariko ngira ngo hariho umugabo wari wambonye abona ko njyewe byanze bikunze nteje ikibazo, arankurikirana mu ntebe nari nicayemo, namaze kugeramo ndani arankurikirana, arangije arambwira ati: "Zana telefone yawe." Ndayizana. Ariko nabanje kuyimwimaho gatoya, mbona abantu banyuzuyeho, ndayimuhereza, agifungura ajya muri galeri abonamo ama video ya Afande Makenga, arangije aravuga ati: "Wowe usa na Makenga byanze bikunze, na niyo mpamvu ufite na video ye muri telefone." Ndavuga gusa na Makenga nta cyaha kirimo, njyewe ndi umukongomani w'abakongomani, ni na yo mpamvu naje guparticipa ku nama y'abakongomani.
Ni ubuhe butumwa watanga ku bantu bameze uku nguku dusa, kuba twanze kwinjira aho perezida wacu ari kugira ngo natwe tugire icyo dutanga? Watanga ubuhe butumwa?
Mbere yuko ntanga ubu butumwa, ndagira ngo namenyeshe abantu batwumva ko nagiye kubona mbona abantu benshi banyuzuyeho. Mbere yuko nsohoka ndi kubaza impamvu bansohora kandi nanjye mfite uburenganzira nk'ubw'abandi bakongomani. Birangira icyo banjijije ngo ari uko nsa na Afande Makenga. Ibyo ubwabyo ni ikibazo cyanteye kwibaza koko niba twebwe dufatwa nk'abantu muri Kongo. Ubutumwa nagenera abantu bafite iyi sura idashakwa nk'iyanjye ni ukubamenyesha ngo abantu bakwiriye kwihesha agaciro, bakamenya ko iyi sura ubwayo ari ikibazo yanzwe, ko nibatayiha agaciro ngo nabo bayirwaneho, nabo barengere uko basa kugira ngo batazakomeza kwicwa ngo bacibwe bufuni na buhoro, ko igihe gishobora kuzagera bagashira cyangwa se bakaba intatane mu isi bakabura igihugu burundu.
Bwana Willy, niba nkumvise neza, biragaragara ko ishusho n'amazina ari byo byateje ikibazo. Mu buryo bugaragara abantu benshi binjiye kandi bakurikije amazina. None nk'abakongomani cyangwa se nkawe nk'umukongomani uturuka mu burasirazuba bwa Kongo, niki wabwira abakongomani batuye mu burasirazuba bwa Kongo kugira ngo basobanukirwe n'ikibazo twahuye na cyo nk'abantu bakomoka hariya?
Abakongomani bakomoka mu burasirazuba bwa Kongo, icyo umuntu yababwira ni kimwe gusa, ni uko amazina ndetse n'isura y'umuntu ntabwo bimubuza kuba ikiremwa muntu nk'abandi bose, nta nubwo bimubuza ubwenegihugu bwe. Abakongomani barahamagarirwa kwitandukanya n'ivangura iryo ari ryo ryose, barahamagarirwa kwitandukanya no kureba mugenzi wawe ukabona byanze bikunze we atari umuntu nkawe. Barahamagarirwa kugira urukundo no guharanira ubumwe bw'abakongomani no guharanira ubwiyunge bw'abakongomani, bakamenya ko Kongo ikizayigira nziza ari uko izaba ihuriyemo n'abantu bose bafite ukuntu amasura yabo atandukanye, ariko bose ari ibiremwa muntu, kandi bose biyumvamo Kongo, bose bashaka iterambere rya Kongo, bose bashaka amahoro ya Kongo. Icyo cyonyine kizatuma Kongo itera imbere. Naho iri vangura ryo, by'umwihariko abantu bari muri diaspora bo barasabwa kurirwanya no kubwira isi yuko ikwiriye kudufasha kurirwanya.
Urakoze cyane. Nubwo mutagize amahirwe yo kwinjira mu cyumba kiri kuberamo inama, reka dutegereze, ariko ubwo turacyakomeje kurwana n'ibibazo dufite. Imana iguhe umugisha.
Sawa sawa, murakoze cyane.
Mimi ni Gershom Kahebe, nafanya hii audio niwaelezee maneno ilifanyika leo New York le 22 septembre 2025. Tulikuwa mu conférence na Tshisekedi. Tshisekedi alikuwa mu conférence New York leo na bibi yake na délégation mkubwa ndani ya baministre mbalimbali, entre autres Julien Paluku, Patrick Muyaya na bengine ba membre ba aux alentours yake, sasa Basami Badibanga, ministre kwa Ikwamba na bengine balikuwa ba mingi sana ba haut dignitaire ya régime. Sasa conférence ilikuwa ni ya kusema kama inafaa Nations Unies na dunia mzima, y compris États-Unis, i reconnaître génocide ya Mukongo. Baliita na baprofesseur mbalimbali na bapersonnalité mbalimbali ya Nations Unies na ya ma ONG internationale ya droit de l'homme, sa vile ma Human Rights Watch. Ule Aida Sawyer alikuwa pale, ule madamu nasikiaka alikuwa pale, na hata maire de la ville alikuwa parmi ba orateur ya ile, na balimpatia thème na développer, bashampatia matière ya itasema juu ya nani ya aseme mauaji ya Kongo, ba démontrer que kuko génocide mu Congo. Sasa kwa kuweza kuparticiper ku ile conférence, il fallait kujienregistrer en ligne. Mie nikajienregistrer 2 jours avant, na wengine batu ba Congolais ba nini, kulikuwa ma nationalité mbalimbali, hakuwa tu ba Congolais benyewe, ba Nigerian balikuwa pale na bazungu ba mingi balikuwa ndani. Sasa aussi kulikuwa wengine ba Congolais ba Tutsi, biko ba Américain congolais banaishi mu États-Unis, nabo balikuwa balijienregistrer kuparticiper mu ile conférence na bakakubaliwa, biko na ma email tulipata sie bote ke tunakubaliwa kuingia mu ile conférence. Tunafika pale asubuhi, mie minaingia mu salle, naonesha ile email, naonesha identité, na bengine bote vile vile banaingia. Kufika kubale bakongole batusi, bana bakatalia, bawezi kuingia. Déjà majina zao walikuwa shajicible, banaona ah, huyu jina fanana iko jina iko nani ya Rwanda ndani tu. Sasa balikuwa basha souligner majina, ndio wanafika tu wanaangalia jina, sasa njoo huyu ikala pembeni, weye kala pembeni. Mwingine alikuwa atashaingia msala, maana mtosha msala, msukuma kumtosha nje kabisa. Sasa njo bale ba Congolais, imagine bashalipa, je crois maticket zenye tulilipa ni inaweza c'est plus de 1000 $ parce que kuya nani ilikuwa kama peu ma 700, ukatia na motel machakula na bali miss flight zabo balilipa ngine ma 300 kama combien euro, donc kuma dépasser kama $1200 juu ya kuparticiper mwile conférence. Mais anafika kumulango, banamkatalia kuingia. Juu ya nini? Juu ni Mutusi, anafanana Mutusi, anafanana Makenga, anafanana Kagame, anafanana whatever. Juu ya ile raison Congolais balamkatalia, banaitikia mzungu aingie, Nigeria aingie na bengine, mais Congolais wa Mutusi balamkatalia. Tukaingia mu conférence, bakaanza maneno yao, wakasema kila mtu kuna ma accusation, mafondo, bana créer ma histoire. Sasa kupartie ya mwisho, c'était prévu ma question na ma commentaire ya ba participant. Njo na mie partie nilikuwa na ngoya na mie nibambie ukweli. Sasa kumbe nao basha pana consigne mie nisipate parole. Banaanza wanasema tuko na majina déjà ya batu tulisha enregistrer yenye batafanya commentaire na ma question, bengine bote hatuna tena wakati. Ah, namuna gani? Nikasimama nikaenda na mie kubale bengine basha bataya banaenda kule mbele. Sasa unaona mimi naingia mwao, baturucha sasa bote, mtoke mwende moyo, tutaita moyo moyo. Sasa banaanza kuita moyo moyo, wa mwisho asema bo ile tunafika ku jina ya mwisho tunamaliza. Sasa banaita tu jina, nikapita nasimama na mimi nikamata micro.
Ule mtu anakuya, nikamwambia ongoya kwanza pole pole. Sasa modérateur anaona kamata micro, asa hatukupatia parole, parole ya yule mwingine. Nikamwambia kuwa mpole, pole pole kwanza, pole pole. Na mie nafaa mimi nasema, ule haukunipa parole, usitafute. Oh, mimi nakuretirer parole. Eh bwana, sasa bo, okay, mnaniretirer parole. Mais mbona kwanza kuko batusi bakongole walikuya hapa kumulango? Munakatalia kubaingiza juu ni batusi. Batu msale wanalalamika. Ninabambia sasa hii si ndio problème tuko nayo. Hatupendi kuambiana ukweli. Muna wanalalamika sasa namna gani? Kongole anakuya, munaambia wale wa Kongole sasa size biko wanasema nini? Wanakataliwa kuingia nani? Ya pili. Bon, sasa mauaji banataya mwile ma conférence yabo ke kuko matribu, maethnie zilikuwa visées za kuuawa, banataya Bahutu, banataya wengine Makobola kama wapi, banataya vya mingi mingi pale kama na Kasika au Kishishe, vya mingi matribu mbalimbali banataya zilikuwa visées ku prouver que ni génocide. Na biko bana insinuer mu manani yabo ke ni Batusi ndio biko nafanya génocide, Batusi ya Mkongo. Donc biko nafanya conférence ya kuattiser haine, kuendelea kucultiver haine gouvernement muzima juu bingine bachukie Batusi, kusema kama Batusi ndio na créer génocide mu Congo. Nikabambia sasa mo munataya matribu zingine, maethnie zingine zenye zilikuwa visées juu ya kuwaua, jua nini amkutana na Batusi? Batusi nao si balikuwa visés, hamuyue eh? Bo tu nikamwambia saa hizi Banyamulenge biko na piga mabombe kule, balifanya nini? Habiko visé juu ya ethnicité yabo. Nani nikawataia bahema kule Ituri pale pale, sali kakuwa ni fuyo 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 ndani, banakuya basi batanyang'anya microphone. Mimi naambia bwana mkue pole pole. Nikasema maneno nilipaswa kusema pale, sikumaliza maneno yote sababu fuyo ilikuwa kwa mingi. Unaona déjà climat ya ndani, batu walikuwa mule walikuwa sélectionné ba haineux, bale banitaka ba Tutsi hater, ba Tutsi hater balikuwa sélectionné, basha ba pompe maneno ya kuonyesha kama Batusi ndio batu babaya. Basi mais heureusement bale bazungu balikuwa mule ba Nations Unies, niliona biko na nikamata biko na enregistrer, biko nasema na ma video na biko vraiment biko sali biko mu alerte, unaona déjà climat ilishakuwa mule ndani. Alors nikakuwa niko naangalia wale ba Julien Paluku, ba Muyaya, biko wanacheka, mimi bata sourire jaune haya juu ndio wanasema kama hakuna génocide, hakuna stigmatisation, hakuna nini. Sasa mimi na ba prouver pale. Basi en fin de compte nikamaliza kusema, sikumaliza justement parce que fujo ilikuwa mingi, hakuwa moyen niendelee, nikaachia pale. Message ilipita. Alors ndo mimi mu conclusion nilibambia hivi: hata tufanye ma conférence, hata tudénoncer, hata tufanye aye, aussi longtemps tukingali na cultiver hii haine, vita haitaishaka mu Kongo. Na mimi nabisemaka kila siku kuma réseaux sociaux, kuma X bananiinvitaka nisema simo ku réseau X, watu wakanisema unasema mbaya. Nasema mubaya njo kweli kweli, aussi longtemps que hatuyaacha haine, kucultiver haine, vita haitaishaka. Aba Batusi betuko tunatraiter hivi gisi tunabatraiter hapa New York na gisi biko nakuwa traité mu Congo, bataacha kupigana namuna gani? Batapigana kila siku, tutakuwa tunagombana kila siku na vita haitaishaka. Basi njo maana niko nabambia Kongomani, problème source ya hii haine niko nakuwa ni gouvernement ya Congo, na njo benye ifo tuna pointer. Aksanti sana. Hapa ni Gershom Kahebe.